Hi, ek is Yoma en vandag wys ek julle my gunsteling spots hier in Kaapstad.
Hello, mimi ni YOMA. Leo nitakuonyesha maeneo ninayoyapenda mjini Cape Town.
Neno YOMA linalomaanisha mama yako ni jina la kisanii la Claudia Witbooi. Mwanamuziki huyu wa kufoka alitoka mji wa Bustani George mwaka 2016 na kuhamia Cape Town. Anapenda mtizamo mpana kutoka miteremko ya Signal Hill. Lakini tuachane na mandhari tulivu, tuelekee eneo la kwanza. Hapa huitwa Observatory au Obs, jinsi wakazi huita. Ni mtaa ulio na kila aina ya kazi ya sanaa. Duka kwa jina Vum Vum Vintage ambalo YOMA anapenda liko hapa. Hakuna kitu unachoweza kukosa katika duka hili. YOMA mwenye umri wa miaka 25 anaelekea sehemu ya muziki. Lauryn Hill na Bob Marley ni washawishi wake wa muziki. Kwake duka hili ni chanzo cha msukumo wa milele.
It is so soulful. It's interesting. There's a lot to see. You need to take your time when you come to the shop.
Huinua moyo, hufurahisha na kuna mengi ya kujionea. Unapokuja katika duka hili, unapaswa kuchukua muda ili uhisi vitu vya kale, namna vilivyopendeza na jinsi vinavyorudi katika fashion sasa.
And you also get a feel of what was in back in the day and how amazing it is for me personally to see how it all comes back into fashion again.
Eneo letu la pili ni mtaa wenye shughuli nyingi, Woodstock. Shughuli za ununuzi zinaweza kukufanya uhisi njaa. Katika duka liitwalo Fantastic Gatsby tunanunua mlo wa asili wa Cape Town. Labda unajiuliza Gatsby ni nini? Naam, hebu fikiria sandwichi ndefu iliyojazwa vyote vinavyowezekana kama nyama, vibanzi, mayai, nyanya na kadhalika.
I like the fact that it is all over the place when you eat.
Ninapenda hali kwamba unapoila inajaza kila mahali.
There's no pretentiousness when you're eating this thing.
Unapoila huwezi kujidanganya, ni lazima ujitolee kikamilifu.
It's all about indulging fully.
Cape Town ina takriban wakazi milioni 4. Wengi huzungumza lugha ya Kiafrikana ambayo ilitokea Uholanzi. Ni kati ya lugha 11 ambazo ni rasmi Afrika Kusini. YOMA anaeleza kuwa watu wanaozungumza Kiafrikana sanifu huchukulia baadhi ya lahaja kuwa dhaifu. Kupitia muziki wake, anataka kuwahimiza vijana wanaozungumza lahaja mbalimbali za lugha hiyo kuwa na ujasiri wa kibinafsi. Hebu sasa tusikilize kidogo wimbo kutoka kwa YOMA na MC Mono Joe kwa njia ya kutoa maneno tu akilini, yani freestyle.
Yoma. Yoma.
Ek sirkuleer jou oogbol, styf gespan, ek laat jou bloed stol. My krampe stamp jou los jou lampie amper duiselig en jy vroeg tog. In die mik van die monster, ek spog, ja, rek my bek en sy gaan jou conscience, maar dit's bog. Onsmaaklik hoe jy tyd mors, ek moet my hart uitstort. Denke is geskenke so, waarom moet dit wond? Ek smyt wysheid op jou status, as ook jou uitlatings. Daar werk ek knip ek jou visie as jy 'n sneer is, sneer is jou doel en waaroor jy jou bek uitspoel.
Sitting on the handlebars like E.T. with some battle scars. Eyes fixed on the sky, I'm alive, never bite the hand of God. They pull the trigger, but the safety on. Gotta be Satan's spawn. What's your contribution? Dick riding in prostitution. I kick the door down, guns blazing like Duke Nukem. A perfect execution. If you do not find a solution, then I suggest you keep it moving, man.
There's a lot of people that feel that their mother tongue isn't necessarily good enough, especially when it comes to Afrikaans.
Kuna watu wengi wanafikiri kwamba lugha zao za mama si bora, hasa lugha ya Kiafrikana. Lakini wajua nini?
But you know what?
Ni wewe mwenyewe, fanya kile wezacho ili ufaulu.
It is who you are. So do you and bring the best that you can to the table. Yeah.
Kwa YOMA, siku katika Cape Town huwa haijakamilika ikiwa hajafika katika fukwe za bahari Atlantic. YOMA anaondoka na tunasema Totsiens, kwa heri mji wa mama.